Ni rekodi baba, nilikuwa nasanya. Poa.
Kwa majina?
Kiza Sisa Wanumbe.
Kiza?
Sisa Wanumbe.
Utamkumbuka mwalimu kwa nini?
Kwa ufundishaji tu.
Kwa ufundishaji. Asante. Mambo?
Poa.
Kwa majina?
Hamisa Locho.
Utamkumbuka mwalimu kwa nini?
Kwa ufundishaji wake.
Alikuwa mcheshi?
Ndio.
Alikuwa anapiga?
Ndio.
Alikuwa anapiga fimbo sana? Alikuwa anapiga. Mambo?
Poa.
Unasoma darasa la ngapi?
La sita.
Darasa la sita. Tuambie wewe kama wewe utamkumbuka mwalimu kwa lipi?
Kwa tabasamu yake.
Tabasamu. We, ulikuwa unapenda tabasamu ya mwalimu?
Ndio.
Wewe una mambo. Haya mambo. Wengine wanafunzi mbona wanakimbia wanafunzi? Wanafunzi wanakimbia. Eh bana, asante kwa muda wako. Wanafunzi wapo, mambo?
Poa.
Ulikuwa unampenda mwalimu kwa nini?
Eh?
Kwa lipi ulikuwa unampenda mwalimu?
Kwa sababu ana tabia nzuri. Ni mtu mzuri, mtu staarabu sana.
Wewe naye?
Nilikuwa nampenda kwa sababu anajua kufundisha sana na tena alikuwa mstaarabu.
Asante. Wewe naye dada?
Nilikuwa nampenda tu, alikuwa anafundisha sana, yani kila mwanafunzi alikuwa anampenda pale shuleni.
Asante sana. Hakuna mwingine mwalimu ambaye ataweza?
Nikizani ni Pascal tu.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, niite J4G255. Bana, siku ya leo niko hapa msibani na kuja kuona kazi kubwa ambayo wanafanya walimu ambao haijawahi kutokea hapa nyumbani. Tulizoea walimu wengi wanakuwa wanakusanya chakula, wanakusanya na pesa kidogo wanakwenda kupeleka msibani. Lakini hapa kwetu walimu wamejitolea na wamepanda jikoni kama mlivyoona, walimu mpaka wafika hatua ya kugawa chakula na wanafunzi ili kuweza kuwalisha watu ambao wamefika kwenye msiba wa mwalimu aliyetuacha hapo jana. Tunakutana na mwalimu tuweze kuongea naye kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusiana na changamoto za kazi na kazi kubwa ambayo alifanya kwa siku ya leo. Mpaka sasa bado kazi inaendelea. Bana, twende pamoja tuweze kufahamu mengi zaidi kupitia Sadi TV. Nikiwa na director M kwenye msafara, Mrumi wa Kusini anapenda kujiita kama na hivyo. Habari yako mwalimu?
Salama kiongozi.
Labda kwa majina?
Naitwa kwa majina la Kananda Machombo, mwalimu wa EP Amani Adi.
Pole sana.
Ndio, tumeshapoa.
Mwalimu, tuambie mpaka sasa gharama uliyofanya hii hapa, naona ni kazi kubwa sana. Inaweza kufika gharama shilingi ngapi?
Ndio, kabla sijaenda kwenye gharama, sisi waga sana tunapangilia mipango kama tukipata kitu kama na hichi.
Ndio.
Mwalimu wenzetu akituacha tunakuaga na kitu fulani ambacho tunafanya geste fulani. Ya, na baada ya pale tulibidi tufanye utaratibu ambao mmeona hapa, sababu kipindi cha kwanza wakati mwalimu anapokufa tunaandaa kwanza jeneza. Tunanunua jeneza pale ili ule mwalimu wetu apate kwenda nalo. Ya, hiyo ni hatua ya kwanza. Halafu hatua ya pili tukakuja kuona kwamba huyo kwanza alikuwa mwalimu wetu mkubwa, tena kama vile kiongozi wa walimu wenzake. Ikabidi kwamba tufanye maandalizi ya kupika chakula. Kwa kweli Mungu katusaidia, tukachanga changa kidogo kidogo tukayapata. Ikabidi tufanye geste fulani ya kupiga chakula hapa kwenye msiba wa mwalimu Kumbele. Ndio gisi mnavyoona hapa hivi, tuko kwenye shamra shamra za kupiga hiyo chakula. Ndio.
Tulizoea walimu wengi wanakuwa wanakusanya chakula wanapeleka kwa familia, lakini nyinyi mmekuja tofauti. Hao baada ya kupika leo, siku zinazokuja mtapeleka chakula?
Ndio, utaratibu huo tunao na tuna mpangilio huo sana sana, kwa sababu hii ni awamu ya kwanza. Sisi waga tunafanya awamu mbili.
Awamu tatu. Ya kwanza sanduku, ya pili hapa na ya tatu tunasubiri.
Ya, awamu ya kwanza waga sana tunafanya sanduku, mwalimu anaenda nayo. Ya pili tunafanya ile tunaita assistance. Na ile assistance wakati tunapoifanya ndo pale tunapeleka vyakula. Vile vyakula tunapeleka mbichi kama vile unga na hela. Tunaenda patia wale ambao wamefiwa. Ya, lakini kwa sasa hivi tumefanya kitu tofauti kwa sababu tulipofanya ile jeneza kuna baadhi ya wanafunzi waliingia. Ya, sasa ikabidi kwamba tufanye geste nyingine ya kuongezeka. Ikabidi tuje tupige chakula, alafu baada ya wiki mbili tutakuja tena kwenye familia kuangalia sasa. Ya.
Asante sana mwalimu.
Asante pia.
Bana, umesikia machache kutoka kwa mwalimu. Tunataka tumfuate mwalimu mkuu tuweze kujua mengi zaidi kuhusiana na pengo ambayo ameacha na mwalimu mwenzie, na pia alikuwa upande mwingine mkono wake wa kulia kwa sababu alikuwa ni mkuu wa walimu. Baada ya kuona mwalimu mkuu akiwa yuko busy na kazi, tunakwenda kuongea na watu ambao walikuwa wanafanya kazi kubwa hapa kama unavyoona. Twende waoneshe wako mambo vipi.
Ah, fresh.
Utamkumbuka ndugu yako kwa kipi zaidi?
Ah, ni mengi alionifanyia sana mimi binafsi. Kama nilivyoingia kazini alikuwa mshauri wangu sana. Siwezi nikaongea mengi aise.
Kwa majina?
Naitwa John Alebo Mafuta Mafuta Pididi.
Asante sana. Mwalimu Bididi. Mama,
Jambo kaka.
mwalimu, tunakuona leo unakuja fanya kazi kubwa hapa. Tuambie utamkumbuka kwa lipi mwalimu ambaye alituacha?
Yaani mwenzetu tunakuja kumuomboleza hapa, na hii ni kama sherehe yake ya mwisho tu, tunapasha tuifurahie kama kawaida.
Asante sana. Kwa majina pale?
Mi naitwa Madam Aziza.
Bana, huyu hapa ni mwalimu Hadhidha kama unavyoona. Na tunakwenda walimu ni wengi sana. Dada, habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Sofia Chantal.
Sofia. Na wewe mwalimu?
Ndiyo.
Tuambie utamkumbuka kwa lipi marehemu?
Mimi nitamkumbuka tu kwa sherehe, kwa sababu alikuwa mwalimu mzuri sana pale shuleni. Sana tu, na wanafunzi walikuwa wanampenda sana. Ndiyo, na namkumbuka sana tu. Tunabakia kwenye msiba mkuu.
Okay, asante sana.
Ndiyo.
Mama, tuambie habari ya saizi kwa majina.
Ni salama. Kwa majina naitwa Furaha Eto Emerance.
Tuambie changamoto ambayo ulipata kwa siku ya leo hapa kazini.
Changamoto ya leo yani hapa tu ni mvua imetusumbua. Na huyu alikuwa rafiki yetu, rafiki yangu kwanza, namkumbuka sana, na ndio maana tumeona tufanye hii nani sherehe yake ya mwisho kwa pamoja, tumlilie kwa pamoja sisi sote walimu, tukafanya hivi kwa kumkumbuka zaidi. Kwa maana alikuwa mshauri wetu, alikuwa maitre en chef, mwalimu mkuu wetu wa walimu. Ndio maana tumemkumbuka sana na tunamkumbuka tu sana kwa sababu wanafunzi wetu walikuwa wanampenda sana. Mwalimu mzuri sana wa
Hesabu, lugha, Faransa.
Kiltire. Mwalimu mzuri sana wa sayansi.
Sayansi kule. Asante sana.
Mzuri sana, yani namkumbuka sana. Ameacha watoto na upweke sana na huruma. Yani nauma sana aisee.
Kwa majina pale?
Majina yangu mimi Eto Furaha Emerance.
Ndio. Madame Emerance. Huyu hapa ni mwalimu anaitwa Emerance, umesikia ya kwake aliongea kutoka moyoni. Na tuko hapa bado tuna kama unavyoona kazi ni kubwa. Mheshimiwa, habari ya saizi?
Salama kwema?
Kwema mwalimu.
Unasemaje?
Mwalimu kwa majina?
Naitwa Mwalimu Malumbi Kilozo.
Mwalimu, unapiga sana fimbo.
Mimi kupiga fimbo imekatazwa na shirika hiyo mwanangu. Ukipiga hatari.
Asante. Mwalimu, tuambie pengo ya ndugu yako, unaona nani ambaye anaweza kaiziba kati ya walimu ambao waliobaki?
Inakuja ngumu bro. Inakuja ngumu kwa sababu huyu ni mwalimu wetu ambaye alikuwa ni shupavu sana. Kupata mwalimu kama na huyu inaomba kabisa. Inaomba tena tukae chini tuangalie jinsi gani ya kufanya.
Bana, tunaona leo walimu wamekuja kulisha pamoja na wanafunzi. Tutarajie nini baada ya hapa?
Mimi naweza nikasema kuwa hii ni kama vile waga ni utaratibu wetu waga tunaofanya, sawa? Mwalimu wetu akifariki waga tunafanya sanduku, sawa? Tunatengeneza sanduku, tunaangalia jinsi gani ya kulisha msiba, mambo mengine yanaendelea. Baada ya hapo tutakuja sasa kuja kuangalia familia baada ya hivi.
Bana, asante mwalimu.
Asante, na shida.
Bana, walimu bado ni wengi. Niko na mwalimu hapa. Mwalimu, habari ya saizi?
Salama mzima, nipo kwenye kazi kabisa.
Mzima mwalimu? Naona upo kwenye kazi. Asante, tutakuwa tunaendelea, tunaongea, tuna kazi inaendelea.
Yeah.
Mwalimu, tuambie wewe kama wewe, ni changamoto gani ambayo umeziona kwa siku ya leo hapa msibani?
Poa, naona kwamba mimi sijaona changamoto yoyote ile, mambo tu ni mazuri, la mvua ndio imesumbua.
Mvua tu.
Ndio Ngeblo Kibasomba.
Asante sana. Kwa majina pale? Mwalimu, tuambie pengo ya ndugu yako, nani ambaye unaona mwalimu ambaye anaweza kaiziba nafasi yake?
Ya ni changamoto kubwa, ila mimi naweza nikasema kwamba yani sifahamu kabisa, kwa sababu huu mwalimu kuziba pengo lake linaomba kwa kweli, hadi viongozi wakae wachague mtu ambaye atakayeziba ile pengo.
Lakini wewe kwa haraka haraka hauoni.
Mimi sijaona.
Haya bana.
Gharama bei gani imetumika kwa siku ya leo?
Hii gharama hapa imekuja 500,000.
500,000.
Ndio.
Ah, si kazi kubwa sana.
Asante.
Hongera. Bwana, kama unavyoona kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Hapa nilikuwa na walimu na wanafunzi wa primary Amani, wanakuwa wanasoma, wanakuwa fiti. Tunakwenda kuongea na wanafunzi ili tunaweza nikawaache. Mambo kwa majina Kiza, utamkumbuka mwalimu kwa nini?
Poa. Kiza sisa wanumbe. Sisa wanumbe. Ufundishaji tu.
Kwa ufundishaji. Asante. Mambo kwa majina, utamkumbuka mwalimu kwa nini?
Poa. Hamisa Locho. Kwa ufundishaji wake.
Alikuwa mcheshi, alikuwa anapiga, alikuwa anapiga fimbo sana.
Ndio. Ndio.
Alikuwa anapiga. Haya. Mambo, unasoma darasa la ngapi?
Poa. La sita.
Darasa la sita. Tuambie wewe kama wewe utamkumbuka mwalimu kwa lipi?
Kwa tabasamu yake.
Tabasamu. We, ulikuwa unapenda tabasamu ya mwalimu?
Ndio.
Wewe una mambo. Haya mambo. Wengine wanafunzi mbona wanakimbia wanafunzi? Wanafunzi wanakimbia. Eh bana, asante kwa muda wako. Wanafunzi wapo, mambo.
Poa.
Ulikuwa unampenda mwalimu kwa nini?
Eh?
Kwa lipi ulikuwa unampenda mwalimu?
Kwa sababu ana tabia nzuri, ni mtu mzuri, mtu staarabu sana.
Wewe naye?
Nilikuwa nampenda kwa sababu anajua kufundisha sana na tena alikuwa mustaarabu.
Asante. Wewe naye dada?
Nilikuwa nampenda tu, alikuwa hajafundisha sana, yani kila mwanafunzi alikuwa anampenda pale shuleni.
Asante sana. Hakuna mwingine mwalimu ambaye ataweza?
Nikizani ni Pascali tu.
Pascali tu. Bwana, asante. Kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Ulikuwa nami J4G 255 nikiwa na director M Mrumi wa Kusini, bila kumsahau Chocho Brown kwenye msafara huu hapa. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Chao.
Sadi TV, in God we trust.